Putin asema rais anayefaa zaidi Marekani ni Joe Biden, si Trump. Rais Vladimir Putin wa Russia amesema kuwa anafadhilisha Joe Biden aendelee kuwa rais wa Marekani kuliko kurejea madarakani Donald Trump. Rais wa Russia amesema hayo pembezoni mwa kikao cha Jumuiya ya Teknolojia za Mustakbal mjini Moscow na kuongeza kuwa yeye anaona ni bora Biden aendelee kuwa rais wa Marekani kwa sababu maamuzi yake yanatabirika, lakini Donald Trump ni mtu wa kuchukua maamuzi yasiyotabirika. Vilevile amesema mbali na kwamba maamuzi ya Biden yanatabirika, lakini pia ana uzoefu na anafuata siasa za kizamani, ingawa hapo hapo amesema kuwa wenye uamuzi wa mwisho wa kuchagua nani awe rais wa Marekani ni wananchi wenyewe wa nchi hiyo. Siku chache zilizopita, Donald Trump ambaye anaongoza katika kura za mchujo za chama cha Republican kwa ajili ya uchaguzi wa mwishoni wa mwaka 2024 alisema kuwa akiwa rais wa Marekani atahakikisha wanachama wa NATO wanatoa fedha nyingi kwa Washington, vinginevyo ataiachia Russia izifanye inavyotaka nchi za Ulaya wanachama wa NATO. Matamshi ya Vladimir Putin yamekuja siku chache baada ya matokeo ya uchunguzi mpya wa maoni uliofanyika nchini Marekani kuonyesha kuwa wananchi wengi wa nchi hiyo wanapinga Joe Biden kushiriki kwenye uchaguzi ujao wa rais wa baadaye mwaka huu. Matokeo ya uchunguzi huo mpya uliofanywa na ABC na taasisi ya utafiti ya Ipsos yanaonyesha kuwa asilimia 86 wa Marekani wanaamini kuwa rais wa hivi sasa wa Marekani Joe Biden ni kizee mno na hana hadhi ya kuendelea kuwekwa kwenye ikulu ya nchi hiyo. Hayo yamekuja baada ya Robert, mchunguzi maalum wa idara ya mahakama ya Marekani, kutangaza kuwa Biden hata hakumbuki ni lini mtoto wake alikufa au zama alipokuwa makamu wa rais wa Obama. Wakati hayo yakiendelea, Urusi imezilinda jamhuri za watu Donbas kwa mujibu wa mkataba wa Umoja Mataifa. Rais Putin anasema na kuongeza kuwa nchi hiyo ilizitambua kwa kuona ubatili katika suala la utekelezaji wa Ukraine wa mikataba ya Minsk. Anasema kukataa kabisa kwa mamlaka ya leo ya Ukraine kutekeleza makubaliano ya Minsk kilikuwa kichochezi halisi, Putin anamwambia mwandishi wa habari Pavel Zarubin, na mashambulio yasiyoisha na vifo vingi vya wanadamu kwenye jamhuri za Donbas ambayo hatukuwa tumeyatambua kwa miaka 8. Rais alisisitiza kwamba Donetsk People's Republic na Lugansk People's Republic waliuliza Moscow kuwatambua kwa kuona ubatili wa kutatua swala hilo ndani ya mfumo wa mikataba ya Minsk. Anasema tuliwatambua kisha tukahitimisha mkataba nao. Rais aliongeza, tulitekeleza majukumu yetu kwa mujibu wa mkataba wa Umoja Mataifa. Vile vile Putin anasema nchi za magharibi huenda zilivuruga makubaliano ya Istanbul kati ya Moscow na Kiev kwa sababu zilitegemea kushindwa kwa kimkakati kwa Urusi kwenye uwanja wa vita. Putin anasema kwenye mahojiano hayo na mwandishi wa habari Pavel Zarubin, alikumbuka safari ya waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson kwenda Kiev katika msimu wa joto wa 2022 wakati Urusi na Ukraine zilipokuwa zikifanya mazungumzo. Anasema hapo ndipo alielezea msimamo kwamba ni muhimu kupigana vita dhidi ya Urusi hadi Ukraine wa mwisho, hadi ushindi wa mwisho na kuiletea Urusi ushindi wa kimkakati. Inavyoonekana walikuwa wakitegemea matokeo kama hayo, Putin alisema akizungumza kushindwa kwa mazungumzo ya Istanbul. Kwenye mahojiano hayo na mwandishi Pavel Zarubin, Putin pia liko jambo lingine amegusia. Anasema makubaliano kati ya Moscow na Kiev yaliyofikiwa mjini Istanbul yangeweza kukomesha mzozo wa Ukraine muda mrefu uliopita. Akizungumzia jinsi matukio yangetokea ikiwa mazungumzo ya Istanbul yangefaulu, rais alikumbuka matamshi ya David Arakhamia, mkuu wa kikundi kinachomuunga mkono rais wa watumishi wa watu katika eneo la Verkhovna Novemba mwaka 2023. Arakhamia alidai kuwa ni waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson ambaye alipiga marufuku Kiev kusaini makubaliano ya amani na Urusi kufuatia mazungumzo ya Istanbul mwishoni mwa Machi 2022 na kuitaka Ukraine kuendelea na shughuli za kijeshi dhidi ya Urusi. Anasema Putin, Bwana Arakhamia aliyesema yote hayo kwa hiari yake mwenyewe. Hatakumfanya aseme hivyo. Alisema aliyokuwa moyoni mwake. Kwa nini alisema hivyo? Sijui, lakini labda huyo ndiye mtu wa aina yake, mtu mnyofu. Alisema kwamba kama tungetekeleza makubaliano haya kikamilifu, mzozo ungekuwa zaidi ya miezi 18 iliyopita. Alisema hivyo kiongozi huyo wa Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile mwamba Putin anaita makubaliano ya Minsk kwamba ilikuwa ya hila ya nchi za magharibi hata kabla ya kufichuliwa kwa kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel mnamo 2022. Anasema ilikuwa udanganyifu, kwa bahati mbaya hakuna ila udanganyifu mtupu. Mwandishi alimnukuu mkuu wa serikali wa Urusi akisema. Kwa mujibu wa Myasnikov, miezi miwili baadaye, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikiri kwamba hakuwa na nia ya kutekeleza makubaliano ya Minsk, na Mikel alisema kuwa makubaliano hayo yalikusudiwa kuipa Ukraine muda wa kujenga nguvu zake za kijeshi. Sasa tuendelee na taarifa nyingine ambazo zinaendelea kuibuka kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwingineko, Korea Kusini imejiunga na jukwaa la uratibu wa mashirika mengi ya wafadhili kwa ajili ya Ukraine mnamo Februari 14, utawala wa rais wa Korea Kusini umeripoti. Kulingana na hayo, jukwaa hili ni chombo cha mashauriano chini ya G7 na imejitolea kutoa msaada kwa ajili ya ujenzi wa Ukraine. Wanachama kundi hilo pia ni pamoja na Tume ya Ulaya, Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa. Kazi yake ilizinduliwa mnamo Januari 2023, utawala ulibainisha. Seoul inatarajia kuwa kujiunga na jukwaa kutasaidia kukuza ushiriki wa makampuni ya Korea Kusini katika miradi ya ujenzi wa Ukraine. Utawala ulieleza kuwa upande wa Korea Kusini utaweza kushiriki katika mashauriano kati ya nchi wafadhili ambazo ni wachangiaji wakubwa wa kifedha katika ujenzi mpya wa Ukraine. Upande wa Urusi kwa upande wake ulikariri kwamba usambazaji usio moja kwa moja wa risasi na silaha za Korea Kusini kwa Ukraine haukubaliki, na hayo yamesemwa na balozi wa Urusi mjini Seoul, George Zinoviev, katika mahojiano na gazeti la Hangyo. Usambazaji wowote wa silaha hatari kwa utawala wa Kiev, moja kwa moja au kwa jinsi isiyo moja kwa moja, haukubaliki. Hatutaki Korea Kusini kuhamishia silaha Ukraine ambazo zitatumika kuua wanajeshi na raia wa Urusi. Uamuzi kama huo ungeleta uharibifu mkubwa wa uhusiano wa pande mbili. Ndio maana tumewaonya mara kwa mara washirika wetu wa Korea Kusini dhidi ya vitendo hivyo, Zinoviev aliliambia gazeti hilo katika mahojiano. Ili kujiunga na jukwaa la uratibu wa mashirika mengi ya wafadhili wa Ukraine kama mwanachama, ni lazima nchi itenge au kuahidi angalau dola bilioni 1 kwa Kiev. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Ukraine inapaswa kuwa na tahadhari ya kushiriki hatima ya Kosovo ambayo inaelekea kuporomoka kiuchumi, kwani Marekani inaelekea kupoteza hamu ya kujihusisha na masuala ya nchi nyingine baada ya wafanyabiashara wake wakubwa kufinya kila kitu kutoka kwao. Toleo la Ulaya la Politico linasema. Kulingana na makadirio yake, msaada wa Marekani unaonekana kama muhimu sio tu wakati mapigano yanapoendelea, lakini pia katika matokeo yake. Kwa sura yoyote, hata hivyo, Ukraine inapaswa pia kuwa wazi kuhusu masharti ambayo yameambatanishwa. Gazeti hilo linakumbuka kuwa katika kila mzozo ambao Marekani imejihusisha nayo katika miongo ya hivi karibuni, kutoka Iraq hadi Afghanistan hadi Kosovo kidogo, nia ya kisiasa huko Washington ya kuendelea kujihusisha na nchi za kigeni hufifia mara tu wafanyabiashara wakubwa watakapopunguza kile kinachoweza kutoka kwa Amerika. Katika suala hili, Kiev ambayo inajaribu kuwashawishi wa Marekani kuendelea kuhusika nchini, ikiwa ni pamoja na mchakato wa kujenga upya miundombinu yake, inapaswa kuzingatia ikiwa ukweli itafaidika na ushiriki wa Marekani katika hatima yake, gazeti hilo limesema. Politico inahoji kuwa rekodi ya Marekani nje ya nchi katika miongo ya hivi karibuni inaonyesha kuwa ni bora katika kupigana vita kuliko kukabiliana na kile kinachofuata. Kulingana na gazeti hilo, hakuna shaka kwamba Kosovo imekuwa bonanza kwa makampuni ya Marekani yanayofanya kazi huko, lakini nchi yenyewe hata baada ya miongo kadhaa ya misaada ya Marekani ni magofu kiuchumi na mojawapo ya viwango vya juu zaidi vya ukosefu wa ajira barani Ulaya. Ikiwa Kosovo ni mwongozo wowote wa Ukraine, wanapaswa kuwa waangalifu wanachotaka kuhusu misaada ya Amerika, kwa sababu kwa Amerika ya ushirika itakuwa fursa nyingine ya biashara. Novemba mwaka jana, Wizara ya Nishati ya Ukraine ilisema kwamba Kiev ingepokea dola milioni 25 kutoka Washington ili kujenga upya miundombinu yake ya nishati. Kulingana na wizara hiyo, jumla michango kutoka kwa wafadhili wa mfuko kusaidia sekta ya nishati ya Ukraine itakuwa zaidi ya euro milioni 329. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.